Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Ikiwa leo ni Oktoba 11 mwaka 2022. Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Jamal Katundu amesema amepokea taarifa ya tume maalum iliyoundwa kwa ajili ya kufanya uchambuzi wa malalamiko ya waliokuwa wafanyakazi wa kampuni ya uchimbaji wa madini ya Barrick. Profesa Katundu amesema taarifa hiyo imeainisha kuwa wapo walalamikaji waliobainika kuwa na magonjwa yanayotokana na kazi, ambapo amewataka waajiri kuwajibika kuwapatia matibabu.
Kupitia Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi OSHA, Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA na Idara ya Kazi. Hata hivyo, wafanyakazi hao waliendelea kuwasilisha malalamiko katika mamlaka mbalimbali za serikali wakidai kutoridhishwa na hatua zilizochukuliwa. Ndugu wanahabari, kutokana na hali hiyo, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu ilichukua hatua mbalimbali za kiutawala, yani administrative measures, ili kuyapatia ufumbuzi malalamiko hayo. Hata hivyo, hatua hizo ni pamoja na kuunda timu maalum mwaka 2021 na nyingine ambayo iliundwa mwaka 2022 zilizojumuisha wataalamu kutoka katika taasisi mbalimbali za serikali, Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA na Chama cha Waajiri Tanzania ATE kwa lengo la kufanya uchambuzi wa kina. Timu husika zimeshughulikia jumla ya walalamikaji 427, kati yao walalamikaji 150 walishughulikiwa mwaka 2021 na wafanyakazi 277 malalamiko yao yalichambuliwa na kushughulikiwa mwaka 2022. Hata hivyo, kati ya walalamikaji 277 ambao wameshughulikiwa mwaka 2022, walalamikaji 47 walishashughulikiwa na timu ya mwaka 2021. Aidha, mwaka 2022 kabla ya timu kuanza kazi mwezi Mei, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu ilitoa tangazo kupitia vyombo vya habari kuwataka waliokuwa wafanyakazi wa kampuni ya Barrick wenye malalamiko ambayo hayajawahi kuwasilishwa na kutolewa maamuzi na vyombo vya serikali kuwasilisha malalamiko yao ili yafanyiwe kazi. Ndugu wanahabari, timu iliyoundwa imekamilisha uchambuzi na kuwasilisha taarifa kwangu. Katika taarifa hiyo imeainisha kuwa wapo walalamikaji waliobainika kuwa na magonjwa yanayotokana na kazi, lakini pia wapo walalamikaji na hivyo hawa watu wagonjwa ambao wamebainika kwamba wana magonjwa yanayotokana na kazi, mwajiri atawajibika kuwapatia matibabu. Wapo wenye magonjwa yanayotokana na kazi na wamefikia ukomo wa kuimarika afya zao, na hivyo mwajiri atatakiwa kuwafanyia taratibu za kuwalipa fidia. Lakini pia wapo walioitwa na timu kwa ajili ya mahojiano na vipimo, lakini hawakuweza kufika kwa sababu mbalimbali. Hivyo mwajiri ameelekezwa kuendelea kuwatafuta na kushughulikia malalamiko yao. Vile vile wapo waliobainika kuwa na magonjwa yasiyotokana na kazi. Ndugu wanahabari, kwa kuzingatia matokeo hayo, walalamikaji wote waliowasilisha malalamiko yao watapatiwa majibu kwa barua ndani ya siku 10 za kazi baada ya kutoa tangazo hili. Barua hizo zitatolewa kupitia ofisi za idara ya kazi za mikoa au ofisi ya mkuu wa wilaya wa Kahama Wilaya ya Kahama kwa kutumia anwani walizobainisha walalamikaji katika barua zao za malalamiko. Aidha, yoyote ambaye atapenda kupata barua kwa njia tofauti na zilizoelekezwa hapo juu awasiliane na ofisi ya kamishna wa kazi kupitia namba ya simu 0655 544489. Ndugu wanahabari, napenda kutoa taarifa kuwa nimemtaka mwajiri kuweka dawati la malalamiko kwa ajili ya kusikiliza na kutatua malalamiko na kero za wafanyakazi. Nimearifiwa kuwa mwajiri ameshatekeleza agizo hilo, ambapo amefungua ofisi maalum katika eneo la Boom Gates Bulyanhulu nje ya mgodi. Hivyo niwatake wale wote wenye malalamiko dhidi ya kampuni ya Barrick kufika katika dawati hilo na kuwasilisha malalamiko yao ili yaweze kufanyiwa kazi. Aidha, uongozi wa kampuni uandae utaratibu wa namna ya kupokea malalamiko kwa kutoa namba za simu maalum na watumishi ambao watashughulikia malalamiko hayo. Ndugu wanahabari, ofisi yangu kupitia idara ya kazi, wakala wa usalama na afya mahala pa kazi, pamoja na tume ya usuluhishi na uamuzi CMA zitaendelea kushughulikia malalamiko ya wafanyakazi nchini kwa mujibu wa sheria za kazi. Ndugu wanahabari, napenda kuchukua fursa hii kuwakumbusha waajiri wote nchini kuwa wakala wa afya na usalama mahala pa kazi OSHA ndiye mwenye mamlaka kwa mujibu wa sheria za usalama na afya mahala pa kazi namba 5 ya mwaka 2003 ya kupima afya za wafanyakazi ili kubaini endapo madhara yaliyosababishwa na kazi wanazofanya. Ndugu wanahabari, ninatoa rai kwa waajiri na wafanyakazi katika sekta ya madini kutekeleza wajibu na majukumu yao kwa uadilifu na kwa kufuata misingi ya taaluma zao kwa lengo la kudumisha mahusiano mema pahala pa kazi na hivyo kuepuka kuwepo kwa malalamiko na migongano isiyo ya lazima. Hii itatusaidia kujenga nguvu kazi shindani na maisha bora kwa kila Mtanzania.
Melchior Ngido ni meneja wa migodi ya Barrick Tanzania. Tulikuja hapa kwa ajili ya kupokea hii taarifa kutoka kwa katibu mkuu, na kama mlivyosikia, kama mwajiri tulishirikiana na serikali hadi hapa tulipofikia, na ndio maana yale mapendekezo tushakamilisha. Kwa hiyo dawati lipo pale Boomgate, ukifika lipo nje ya mgodi. Kwa wale ambao wana malalamiko yao watayaleta, huwa tunaweka rekodi na alivyoeleza katibu, tutakuwa tunatoa hizo taarifa kwa afisa kazi wa wilaya. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba matatizo hayajirudii. Lakini vile vile kuinsist hizi kesi ambazo tunazifanyia sasa hivi ni za siku za nyuma sana, mwaka 2005 kwenda nyuma huko na 2007 kwenda nyuma. Kwa sasa hivi kama mgodi hatuna haya matatizo. Kwa haya tunayofanya ni kuhakikisha kwamba yale yaliyopita hayajirudii tena.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.